Lakini si alikatwa pointi. Alikatwa pointi.
Sehemu nyingine unapeta. Alafu iko hivi.
Mara ya kwanza alionya, mara ya pili akakatwa.
Oya, mimi bado yani bado nakuwa niko stili, nilishawambia mimi ni jinzi. Sijui mwenyelewa.
Hauishi thamani.
Siishi thamani. Yaani ukinikata nakuwa fashion nyandu, si unajua zile.
Maganga.
Alafu ikinyambuka juu inakuwa crazy jeans. Kwa hiyo mimi bado niko stili.
Maganga.
Au sio? Anayekuja mimi naruka naye.
Maganga. Baada ya fight kuisha, Maigwisa alikuwa amelala chali ulingoni.
Kachoka. Sasa mimi jitu la mtumba ulishaona likichakaa.
Watu wakanasema jini katoka, lakini mganga hoi.
Kabisa. Yaani kwamba mimi kwamba kila siku nitabakia kwa Jacob Maganga bingwa, nazeeka na ubingwa wangu wa UBO. Au si ndio bwana?
Umepoteza kwa Mpenda, umepoteza tena kwa Maigwisa.
All Africa. Juzi Arusha, je, ile Arusha umeiongelea?
Haikuvunji moyo. Hizi mbili double kabla ya Arusha kwanza.
Nilivyotoka kwa Mpenda, nimekuja nimesawazisha kwa nani? Kwa nani?
Ndio, sawa.
Subiri nitakajibu. Nimesawazisha kwa nani?
Kabla hujasawazisha huko, tunataka tuchukue hizi mbili double.
Mbili labo, lakini siku nalofuata haiwezi kunivunja sababu nilisafisha kwa kamata.
Zimekuvunja moyo. Sawa.
Alafu mchezo wa mwisho ilikuwaje katika matokeo na nyinyi wenyewe mkiwa mmeona?
Sahihi. Matokeo kama haya yanakuongeza morali kama leo ama
Yeah. Yananiongeza kwa sababu hebu angalia waliopita kina Itaba kina nani wamepigwa videvu sijui kina Tamba sijui kina nani, lakini angalia ile jitu lenye thamani yake linalowakilisha Tanga na bado nitaendelea kuiwakilisha sababu nimekaa chini nimeteleza.
ni bondia anayetumia
Mchezo wa mwisho nyewe mmeona amenifuata chini amenipiga ngumi. Ikiwa mimi nafuata sheria ya mchezo. Mbona muda mwingine mimi ananishika au si ndivyo bwana? Nasikiliza kauli ya refa, break break au si ndio? Mbona mimi sileti fujo sababu najua sheria ya mchezo na vita nilivyopitia vingi, huyu mtoto mdogo.
Pambano la pili mfululizo unapoteza. Umepoteza Arusha, unapoteza hapa. Tuseme
Arusha tena, he? Bro, umerogwa nini wewe?
Arusha ilikuwa draw. Tunasema mwaka 2023 kwako umekuwa mbovu zaidi kwa sababu umeufunga vibaya.
Hapana, iko hivi. Kanuni ya mchezo, kuna matokeo mangapi? Yaani kama yako matatu, basi amini kama Yanga kila siku ingekuwa anashinda yeye, mpira usingekuwa na ladha. Hata watu wa kiduku ingekuwa anashinda yeye au kina Hasani kina nani. Kila bondia na thamani yake. Hasani kapoteza mara ngapi? Mara mbili, lakini bado atabakia kuwa bingwa wa Tanzania. Wakubali wakataa. Nijibu.
Champezi.
Champezi.
Basi jibu umelipata. Kwa na mimi basi nitabakia kwa jitu la mtumba, champion Jacob Maganga.
Kwa thamani yako haishuki.
Bingwa ya ishuki kama jinsi nilivyokuambia. Hii nini?
Jinsi.
Hebu nyambue nyambue hapa afu uone itatokea nini. Ndio kwanza mzee unadundika yani. Sio kina Mondi kina nani. Ukija ukiilima
Kwa hiyo Maigwisa hakukupa changamoto yoyote.
nasemaje, changamoto hajanipa singelala chini. Sema tu ni kutokana na hali ya kimchezo kwamba mimi ningesema nizinde katika kilo 80 nisingeleta sheria nzuri katika mchezo.
Baada ya kukupiga wewe, anasema anamtaka Dulla Mbabe. Inaonekana wewe ulikuwa ni daraja.
Huko ataenda kupoteza tu, bado sio daraja. Atakiwa nipige mimi kaondo afate kina Dula. Mimi ndo namshauri hivyo. Sababu mimi huko kote nimeshapita.
Asikupiga kwa pointi.
Yani nipige kao. Matokeo sijayakataa. Ingawa ni kama niletea faulu faulu za ajabu ajabu. Alafu mchezo wa mwisho nyewe wenyewe mmeona mtu yuko chini yeye ndo ananyanyuliwa. Alafu yeye ndo alikopo mnamuona anashambulia, au si ndivyo?
Kuna muda alikupiga light kama alikuwa kama kakuchokoza, zilikutoka nyingi sana.
Yeah. Lakini mimi zimenitoka, ila kiupande wa pili lazima ni wiki kwa ajili ya kukimbia. Kumbuka, elewa uzito niliushusha kwa siku moja, nilikata kilo 4 ikiwa kabla yani ya nyuma ya mchezo. Unajua anatakiwa yani umaintain weight, yani anzia labda wiki moja nyuma uwe tayari ile upo katika uzito wako, ninamaanisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi siku ambayo nimekuja kupima nimejikuta yani uzito umezidi, na kati mimi nimekuja na kilo 76, ilinibidi nikimbie. Semunyu promoter yeye mwenyewe ndo ametupima na ameona. Sijui umenielewa, lakini yote kwa yote mimi nasema asante Mungu, ila thamani yangu iko pale pale. Naitwa nani?
Tunahitaji rematch na Mwaigwisa.
Nahitaji hata kesho.
Jinsi unahitaji rematch.
Yeah, jitu la mtumba.
Uishi samani. Wakikukata kinjunga, wakikuchana crazy jeans.
Bado nadumu vyote, yani bado nadumu. Champion.
Kwa hiyo unaamini hakuna kitachotokea kwenye rematch?
Hakuna, na sio huyu tu. Mimi nataka bondia yoyote ambaye mnamjua na jina anipige mimi kaondo, nitaona amenipiga.
Kwa nini umekuwa mgumu sana kupigwa KO?
Ni fundi, we mwenyewe nadhani umeona anapiga ngumi hata 8 sipo, lakini ingekuwa kiasi kiasi zote ingekuwa la nasa. Au unasemaje mwanangu cha anti hapo?
Hivyo yani.
Zinazonasa zinanasa kwa viazi.
Ndio hivyo, nyenye mmeona ningeshuka pale, lakini mimi nilikuwa nikiteleza. Nyenye mlikuwa muone, amsemeni nyinyi wenyewe.
Ndio tuhadisie wewe.
Kuna panchi ile nikuta mimi, uje mtu anipigwe panchi, anakaa chini na hata kinyanyuka anaonekana kabisa yupo katika hali gani.
Ina maana wewe ulikuwa unateleza.
Lakini mimi nilikuwa muona nikiteleza.
Ina maana hakuna ngumi iliyokuwa inakupata.
Hakuna ngumi ilonipiga yani ya kutosha ambao kusema kwamba kiki nianguke chini. Ila kimchezo nasema ameongoza, hajashinda bado. Anaweza, tunahitaji rematch hata kesho.
Tanga wanatoka wawili, Maganga na Mwakinyo.
Na Mwakinyo basi, sijui kama kuna mwingine mnaomjua zaidi ya Mchanja labda.
Hao wafalme watatu.
Koko Mwitu, yani kama wanne tuseme, yani tukichagua chagua. Ila Tanga vipaji vingi, sababu kila nikifikiria bado kina Said Mundi, Mafia.
Tupangie renki ya hao mabondia. Tupangie renki yani kwenye sawa.
Kila mtu kwa katika uzito wake. Kumbuka mimi mtu wa 4 Tanzania.
Shukrani.
Wafahamu hicho kitu? Mimi mtu wa ngapi? Mtu wa 4 Tanzania.